Hujawahi kuziona familia ambazo ziko wazazi wao walikuwa washirikina, waganga wa kienyeji, sijui wa nini, walipookoka watoto wao wakafanyika ukombozi kwa familia. Mbona watu mna akili kwenye mambo ya dunia? Yaani kwenye mambo ya dunia watu wana akili. Anasomesha mtoto mpaka chuo kikuu wakati yeye aliishia standard 7. Kwa nini unampeleka madarasa ya juu? Usiseme na wewe ishia level yangu. Na kwa nini mtoto unakubali kwenda university useme baba mbona wewe hukwenda? Kwa nini unasema sawa baba nitasoma nije niwakomboe, nitasoma nije niwe msaada wa familia, nitasoma. Yaani kwenye mambo ya dunia uko tayari kwenda mbele, ila mambo ya kiroho unataka uende na wazazi. Mimi hiyo kanisa sio ya wazazi wangu. Nenda ya wazazi wangu. Wewe wazazi wako nao walichagua, na wewe una maamuzi yako ya kuchagua. Hujaona baba yako alichagua mama, na wewe unaenda kuchagua wa kwako. Na wewe unaenda kuchagua bibi yako, husemi baba mimi na nini. Wewe unawaletea tu, unasema huyu ndo nimemzimia huyu. Huyo Mkikuyu, huyo Makamba nini? Mkamba, sijui huyo Mkuria, sijui huyo nini, huyo sijui nani, sijui nini. Mjaruo sijui nani. Unaambia we, mimi sijaoa Mjaruo, nimeoa mke. Mimi ndio nampenda yeye, sipendi kabila lake yeye. Unajua kabila ile watu wa hovyo, wale wa hovyo kasoro huyu. Huyu ndio yuko unique. Huyu yuko sawa. Hata mimi mwenyewe baba, wale wa kabila la huyu siwapendi kasoro huyu. Kwani ukienda kununua maavocado, maparachichi, unachukuaga yote? Si mengi unasema hili baya, hili sio zuri, ila kasoro hili. Watu wanasema maparachichi pale kwenye kile kinani sio mazuri sana, unasema sawa, ila niliyochukua niko sawa. Hasa kwenye mambo ya dunia unafanya maamuzi yako binafsi, lakini ya kiroho unataka uende na wazazi, au utafaulu. Ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana huwezi kuyatambua sawa sawa. Unajua watu wengine hamwezi kujua. Hivi hujawahi kuona watu ambao mzazi anatoa kafara mtoto wake? Anatoa kafara ili mambo yake yafanikiwe. Na wewe tunakwambia njoo ujifiche kwa Yesu, unasema ngoja namsubiria baba. Unamjua na mipango gani? Si ajabu anataka kutafuta cheo, anataka kutafuta biashara, anataka kutoe. Njoo tukufiche kwa Kristo. Ukifichwa kwa Yesu hakuchukui mtu. Watu waliokolewa hawatolewagi kafara, maana wanalindwa na damu ya Yesu, wanalindwa na nguvu za Mungu aliye juu. Vinginevyo mapepo yatakusumbua, yatachukua akili. Ngoja niseme maneno magumu. Watoto wengi mnaowaona vichaa barabarani, wengi tunasema tu shetani jamani, shetani. Wengine ni wazazi wao. Wengine ni wazazi wao. Kwani tufiche? Wewe unavyokadiria unasema anawasema wazazi wengine kama wa kwangu, kama wa kwangu. Hata hao unaowaona na wao walisema kama wa kwangu, kama wa kwangu. Hayo wakachukuliwa makafara. Ndio maana wakati mwingine wanatheolojia mnaweza kunisaidia. Maana kuna injili ya textual na nini? Expository. Sasa hebu tujaribu kidogo hapo kutafakari. Kwa nini wakati Yesu anayakemea yale mapepo yakanyoshea nguruwe kundi fulani? Kwa nini hawakunyoshea nguruwe zingine kasoro? Kulikuwa na connection gani kati ya mwenye pepo na wale nguruwe? Nataka tu tutafakari kama wana theolojia. Unajua kuna kuaga na connection.
Si ajabu yale mapepo yalikuwa na connection na wafugaji wale. Hatuwezi kujua kwamba waliomharibu yule kijana huenda walikuwa wafugaji wa wale nguruwe. Kwa nini yale mapepo ya point nguruwe wakati nguruwe zilikuweko nyingi? Ndio. Unakuwa kuna kuaga na connection. Hujawahi kuona inakuwaje mtu anatoka hapa mpaka Nairobi, alafu anaenda kumkuta binti wa kumsema naye, alafu anakubali wanaenda hotel. Kulikuwa na connection gani kati ya mara ya huyu na mara ya huyu? Unamuuliza huyu binti uliyelala naye leo unamfahamu? Sasa ndio tumeonana leo. Alafu wamelala kama wamefahamiana miaka 10. Kumbe mapepo ya uzinzi yalimuonyesha huyu kwamba pepo mwenzangu yuko humu. Unataka wa kufanya naye ujinga? Huyu hapa ndio mwenzangu. Na unakuta na yule binti hajachukua maneno mengi. Hi, hi, how are you? I'm fine. Where are you doing? I'm fine. Hi, hi, hi. Wanaenda tayari. Unajiuliza kwa nini wewe wakati unatafuta mke ulihangaika, ulijikomba, ulimsalimia mara mbili mbili. Unafikiri kumpata Rusi ulifanyaje? Kwa sababu kama Rusi ni mzee hivi bado yuko super alivyokuwa kijana. Sasa ulimpataje ulivyohangaika na kuona kama vile ulivyokuwa unachana zile nywele zako unavyozitengeneza, unavyovaa suruali yako na ili umpate mtoto wa watu. Mara ya kwanza unamsalimia, mara unatamani mpaka ushuke chini ili umpate. Ulihangaika. Kwa nini? Kuunganisha mke pana gharama. Mke wa kuoa pana gharama. Lakini hawa malaya wa barabarani dakika 5 wamezama. Kwa nini? Kuna connection ya umalaya na umalaya. Kuna sumaku, mnazijua sumaku? Sumaku ya umalaya inanasa malaya mwenzake papa. Ndio mnaweza kusimama, mupo kwenye gari, we mwingine unapishana na abiria kama gogo tu, unapishana na abiria wala hakuna mawazo. Unakuta wale malaya tayari mate yanaanza kumtoka, anamsindikiza na yeye yule anageuka na yeye kumwangalia mwenzake. Wana namba, yeah, don't worry, wamepeana namba. Sasa unakutana na mtu leo leo kwenye basi, unapeana namba kama hakuna sumaku. Ndio nauliza, nimewaachia homework kina Amos, mkafanya utafiti. Kwa nini alipoint nguruwe wale wakati kuna nguruwe wengine walikuwepo? Kwa nini walisema usitutoe kwenye ile, utupeleke kwenye kundi lile? Kwa nini aseme lile? Maana yake alikuweko na mengine. Kwa hiyo inawezekana kuna connection hapo. Maana wako watu wanafuga kwa ushirikina, wanafanya maduka kwa ushirikina. Ndio. Kuna connection. Ndio maana hata wanaofanya huduma kwa njia ya mazingaombwe na mapepo wanaalikana wao kwa wao. Hawawezi kuita injili za kina Mgogo, sasa ataniharibia. Wanatafutana wao kwa wao, wakahubiriane ujinga, waendelee kutapeli watu. Hawawezi kuita akina Mgogo. Tukiliwasha mle mambo yatakuwa bambam. Kuna mtu mmoja aliwahi kunialika bila kujua. Akaniambia tuna ibada mbili, nikasema sawa. Nikapiga ya kwanza mambo yakaeleweka. Akaniambia samahani mzee, unajua hii ya pili ina mambo mengi, kwa naomba uishie hapa, tunaomba ikapotea. Akakimbia. Connection. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie una connection na watu wa ajabu ajabu.
Hakuna sumaku inakuvuta vuta. Hakuna sumaku. Ndio maana kuna wakati mwingine wavuta sigara kwa wavuta sigara wana marafiki. Watafuna mirungi kwa watafuna mirungi wanaelewana. Watumia madawa ya kulevya wanaelewana. Kwa sababu unajiuliza wanaanzaje kumuuzia mtu dawa za kulevya? Wanaanzaje? Wanafahamiana. Wanajuana na tena wana lugha zao. Tasikia nauza bangiri. Kwa sasa unajiuliza bangiri? Kumbe anauza bangi. Anasema nauza bangiri. Nauza bangiri. Unakuta watu wake wanamfuata nyuma, wanaenda. Unafikiri wanafuata bangiri, wana bangiri zao. Wanafahamiana. Wengine wanauza madawa ya kulevya, nasikia wanatupa viatu, wanafunga viatu, wanatupa kwenye stima, kwenye zile kamba za stima. Unakuta viatu vinaning'inia. Unajiuliza, aliyetupa huko alikuwa anamaanisha gani? Kumbe wenzio ni saini signal kwamba chini maeneo hayo yanapatikana madawa ya kulevya. Ni shida. Usifikiri kila wanavyovaa vijana barabarani ukafikiri zote staili. Mengine matangazo kwamba msinione mimi sio mwanamume. Mimi sio mwanaume. Ndio unashangaa mtu anatembea mlegezo nani iko chini, unajiuliza huyu amehalisha usiku kucha au kitu gani? Kumbe biashara, matangazo. Kuna vitu watu wanaiga, wanafikiri kila kitu ni fashion. Kumbe wenzio ni matangazo. Na wewe unasema nilimuona mtu amevaa nani, ngoja na mimi nivae hivyo. Unashangaa mtu anakuja kukusemesha. Oya. Hivi namna gani? Mimi? Ndio namna gani? Namna gani vipi? Sasa hey. Njoo tukubaliane bei. Haya nini? Mimi hayo sifanyi. Hufanyi hayo matangazo. Unaanza kugombana na watu wakati wewe mwenyewe umejitangaza. Amen. Ndio maana vitu vingine huu unauliza, fashion hii ina maana gani? Usiweke tu fashion tu, kuna fashion zina maana. Useme tu, oh, nimemwona binti amependeza sana, amevaa nani kwenye miguu, na mimi nafikiri miguu yangu itapendeza. Kumbe mwenzio anatangaza. Anaanza kuja kukusemesha, unakuta ha, mbona huyu jamaa tena? Mimi nilijua anaenda nani? Sasa mbona tena? Sasa mimi namna gani? Sasa sio nani huko kone? Nilifikiri na wewe unajua hii kwamba safari hii sio ya kwenda nani, ni ya kwenda nani kule. Hey, sasa mimi nilifikiri unaenda Tanzania. Sasa hapana, ni Somalia. Maana ulivyovaa hapa ni Somalia. Ha, mimi ujinga huo siwezi. Huwezi, mbona umetangaza? Amen. Nikisema hivi utasikia wahubiri wa shamba. Sasa mshamba ni nani? Anayevaa fashion bila kuuliza. Kwa hiyo kunakuwa na connection. Haiwezekani mapepo yachague kundi. Kwa nini asingesema tu mtu ache tutajua tutakakoenda? Kwa nini anasema nguruwe wale? Na wangekuwepo wafugaji hapa leo tungewahoji kwamba kwa nini mapepo yalichagua nguruwe zenu, mlizipataje? Mitaji yake ilikuwaje? Hakukuwa na ushirikina kweli? Kwa nini nguruwe zenu? Alafu sikia, hawa wafugaji wanamwendea Yesu. Wale ambao za kwao zimepona pona. Wanasema muujiza ulioufanya tunashukuru. Lakini ukiendelea kukaa huku, yawezekana walikuwako vichaa wengine waliotolewa kafara kwa makundi mengine. Wakasema wenzetu tayari, za kwetu zitakuwa salama. Wakasema ondoka mipakani mwetu, tunusuru zilizobaki.
Adui hapendi ufunguliwe, hapendi umuone Mungu. Ndio maana alileta dhoruba, akaleta nini? Yesu akatuliza. Na wewe, kuna watu wengine hawapendi uokolewe, hawapendi, watakukatisha tamaa, watakwambia maneno ya ajabu. Watu wanaohubiri hapo, hawa wahubiri hawafai, hiyo dini haifai, hilo kanisa halifai. Hivi haya tunayohubiri ya wewe kufunguliwa hayafai kweli? Alafu Mungu akitaka kukuokoa anatumia gharama zote. Hebu angalia hili hema, shilingi ngapi kukodisha hili? Hivi vitu vyote shilingi ngapi kukodisha? Gharama zote wamezibeba ili wewe ufunguliwe. Ndio maana Yesu alibeba wanafunzi wake kwa gharama, wakalipa nauli ya mashua ili yule jamaa akafunguliwe. Yule Mgerasi hakuchangia chochote. Lakini hizi gharama, naomba gharama uzione. Hata kama mahubiri yetu hayaeleweki, basi gharama ieleweke kwako, kwamba hawa watu wananijali, hawa watu wananipenda, wameacha shughuli zao, wamewasha magari yao. Magari yote mnayoyaona hapo hayaendi kwa jina la Yesu. Kuna petroli. Watu wameteketeza petroli, wameyapanga hapo. Yapo yanatuangalia magari, yanasema hubirini, hubirini, mkimaliza tuwarudishe, hubiri. Amen, haleluya, wana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo Yesu alipomfungua yule mtu, alichokimbia kukiokoa akili. Alipombadilisha, alipoyang'oa yale mapepo, Yesu akasema akili zake zimrudi. Karisto akili. Akili ziliporudi ndo akaanza kugundua, he, niko uchi. Alafu Biblia inasema wakampa na nguo. Sijui Yesu aliandaa mapema, yani Yesu mwema. Unajua kuna watu mkiokoka ndo na mitaji yenu itapatikana. Mkiokoka ndo mambo yenu yatawanyokea. Mkiokoka kuna vitu vitawarudia. Mkiokoka kuna vitu mmevitafuta muda mrefu, lakini baada ya kuokoka Yesu atavirudisha. Atarudisha mitaji yako iliyokufa. Atarudisha elimu yako iliyoishia njiani. Utamaliza masomo yako. Atarudisha bwana yako. Atarudisha wachumba waliokukataa, watarudi tena. Atarudisha ile ndoa iliyoharibika. Ndio kazi ya Yesu.